Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Eminem tayari amekwisha kuthibitisha tracklist na wasanii ambao amewashirikisha kwenye albamu yake toka Curtain Call 2 ambayo inatoka Ijumaa wiki hii, na ni mwendelezo, yani hii ni ya pili baada ya Curtain Call ya kwanza iliyotoka mwezi Disemba mwaka 2005 na kufanya vizuri mpaka albamu hiyo kwa mwaka huo, yani mwaka uliofuata, kuwa certified diamond kutokana na kufanya vizuri sana sokoni kwa kufikisha units za mauzo milioni 10, lakini pia kuweka rekodi mbalimbali kwenye maisha ya kimuziki ya msanii huyu. Sasa Curtain Call 2, albamu hii itakuwa ni ya kipekee sana, kwani amezijumuisha tu projects mbalimbali ambazo zilifanya vizuri way back, yani kazi ambazo tayari amekwisha kuzitoa. Na albamu hii itakuwa na jumla ya tracks 34 na amezijumuisha projects kubwa. For instance, kuna single Godzilla ambayo alimshirikisha Juice Wrld, kuna Like You ambayo ipo na Joyner Lucas, kuna Walk on Water ambayo ipo na Beyonce, Love the Way You Lie ambayo alimshirikisha Rihanna ipo kwenye album hii, The Monster ambayo pia alimshirikisha Rihanna ipo kwenye album hii. Kuna single ambazo ni classic, for instance Crack a Bottle ambayo ipo na Dr. Dre and 50 Cent, Is This Love ambayo pia ipo na 50 Cent. Kazi hizi zote ambazo aliziachia kwa kipindi kile ameweza kuzijumuisha kwenye album hii, na yeye mwenyewe kabisa tangu mwanzo alisema album hii ni projects ambazo amezipick kwenye kazi zake za way back, kwenye projects kubwa kama Relapse, Recovery, Marshall Mathers LP ile ya pili, kuna Revival, Kamikaze na projects zingine zikiwemo soundtracks, album ambazo alikuwa akihusu rapper huyu. So ameamua kupick na kutengeneza mjumuisho wa tracks 34 na kuiterm kama Curtain Call 2. So humo Rihanna, Ed Sheeran, Joyner Lucas, 50 Cent, Dr. Dre, Uncle Snoop na wengine watahusu kwa pamoja, na album hii inatoka wiki hii. Hapa ni SNS Manager Man.